Wanafunzi 4600 katika kaunti Isiolo wanatarajiwa kunufaika na basari ya shilingi milioni 19 kutoka kwa shirika la NRT kaunti Isiolo. Mohamed Shibaya ni mkurugenzi wa mpango wa Carbon Credit katika shirika hilo.
Kwa jumla Isiolo County tuko na conservancies tano inashiriki katika hii miradi ya carbon, na kama tunasema net revenue baada ya kutolewa ile county levy na gharama zingine, kila conservancy zitabaki na milioni 36, na hii vile nimesema imehesabika kwa miaka mitatu, mwaka jana, mwaka hii, alafu mwaka next year.
Isa Gedi ambaye ni afisa wa programu katika shirika la NRT amesema lengo lao ni kuhakikisha jamii ya wafugaji inapata elimu pia.
Work towards a targets that to see all people within the community conservancies, wherever they are, have at least attained in some years to come the level of Form 4 and above, so that we need to reduce the issue of literacy, cattle rustling that have been rampant. We want these kids to go to school. Education is the only way to make communities attain enough peace and also enhance growth and sustainability.
Aidha, shirika hilo limesema kwamba kaunti Isiolo inaweza kupata pesa zaidi kupitia mpango huo wa carbon credit iwapo watazidi kuhifadhi mazingira.
Ikue. Kwa hivyo wakiendelea kufanya hii kazi mzuri na hali ya anga pia ikuwe mzuri, waendelee vizuri, basi hizo pesa zinaweza ongezeka kwa sababu ni zawadi tu, kwa sababu kwa hivyo wakicooperate, hiyo ndio muhimu sana. Tunajua kama climate change effect, hizo changamoto ziko, lakini cha muhimu kupitia hii miradi ni cooperation, ile ya kufanya kazi pamoja, ile mpango ya nyasi pamoja. Kwa hivyo hiyo ndio muhimu, wakiendelea kuwa pamoja, basi zawadi itaendelea kuwa na itakuwa mnono.
Ufadhili huu wa elimu umepongezwa na gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Guyo.
Mimi kama gavana wa kaunti ya Isiolo nitaendelea kushirikiana na NRT kwa manufaa ya wananchi wa nini wa Isiolo. Nimesikia hapa chairman akiongea mambo ya conservancy bill, tutajaribu kuexpedite that bill iweze kufanya nini kupita. Pia tutahakikisha tumeregister community land what registration, tume expedite kila community imefanya nini imeregister land yake, ndio sasa watu wasiweze kusema NRT inakuja kunyakua nini mashamba yetu.
Isadia Mohamed ni mwenyekiti wa Nasuru Conservancy.
Leo ambaye tumekuja kufanya bursary launching hapa imetufurahisha jamii yote. Nimeona jamii ambaye inaishi hapa ambaye ni jamii nne wamefurahi kwa sababu wameshuhudia hiyo bursary launching wakiwa hapa community nne, wamefurahi sasa. Pia mimi kama chair lady nimeona hii event imekuwa successful na tumefurahi sana.
Langu jina ni Ripota 001.